Hatuna mpango wa kumvunjia mwananchi nyumba. Lengo letu ni kuupanga mji wa Mabwepande na kuachana na squattering iliyopo katika ile eneo. Kuna ujenzi hafifu, kuna ujenzi holela, watu wanauziana maeneo mara mbili mara tatu, migogoro ni mingi, kila kunapokucha mgogoro unaendelea. Kwa hiyo kwa kikao chetu cha leo baadhi ya wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba hawashirikishwi, hakuna vikao na wananchi, lakini sisi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani na serikali yote ya kata tumekubaliana, tukaja tukaongea na wananchi wa hapa Mabwepande na tumewaeleza kwa maana kwamba tunaendelea kusisitiza kwamba lengo la DDC ni kuhakikisha kwamba eneo la DDC linabaki kuwa katika mpango ambao una manufaa kwa DDC na kwa wananchi kwa ujumla.
Jina naitwa Muhajina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Ni diwani pekee ambaye nimezaliwa kwa sababu ya kutetea haki za wananchi wangu. Ni diwani ambaye nilikuwa tayari kutatua migogoro ya ardhi ya wananchi wangu. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu ndio tumefikia ndoto ya wananchi wangu. Kwa nini nazungumza hivyo? Siku zote wananchi wangu hawa walikuwa wanaishi kama misukule. Wanaishi kama misukule, inamaanisha kwamba duniani hawapo, lakini ahera wanatafutwa. Leo kuna mtu kwa anaishi hajui kesho yake ikoje, akifa mwanae atamwachia urithi gani. Lakini leo DDC wameingia, wameanza leo wanaanza utaratibu wa kufanya dodoso na wa kuweza kuwapandia wananchi kuwapandia wananchi mawe. Yaani inamaanisha kwamba kuwamilikisha rasmi. Na hawa ndio wamiliki wa eneo hili. Kwa hiyo ndio wenye haki ya kuwamilikisha wananchi, si mtu yoyote. Nazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu DDC washaita hati yao na umiliki wao kwenye ofisi yangu kwamba wao ndio wamiliki halisi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingilia kati mgogoro wa kata Mabwepande. Ulikuwa ni mgogoro sugu maarufu sana. Mgogoro umeanza miaka 20 iliyopita, lakini leo kwa utawala wake mgogoro utakwenda kuisha. Unaisha kwa busara. Huu ndio utaratibu kwamba sasa wenye mashamba wanakuja na kaa mezani na wananchi na kuwapimia. Nishukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake, nishukuru Chama cha Mapinduzi, nimshukuru Kinana Daniel Chongolo, mshukuru mkuu wa mkoa Amos Makalla, Godwin Gondwe kwenye hili kushirikisha na kuweka shindikizo kwamba wananchi wakae na wenye mashamba ili kuelewana na ili iweze kupimiwa. Kwa hiyo yaliyopo hapa tu ni romance ndogo ndogo. Baadhi ya wananchi wanasema uwezo wao ni mdogo, wa bei wangeangalia tipungue kidogo, lakini vitu vya kawaida tutakaa mezani na DDC tutaweza kuwakilisha.
Mimi naitwa Hiza Francis, ni mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kushughulikia mgogoro huu wa Mabwepande kwa kupima viwanja na kuwagaia wananchi.
Tunahitaji ile kamati iko wapi? Iko wapi? Watakuwa ndani ya kamati ya diwani pamoja wewe.
Leo zoezi tunaloenda kulifanya ni kupanda mawe kwenye viwanja vya wananchi, kupanda mawe ili sasa wananchi hao waweze kupewa hati, wasibuguziwe tena, kusiwe na matapeli ambao wanakuja na kuendelea kuuza viwanja bila idhini, bila makubaliano yoyote. Tunaondoa wizi wa viwanja. Kwa hiyo leo zoezi letu na mkutano ambao tumeufanya hapa ni kuanza sasa rasmi upandaji wa mawe kwenye viwanja hapa Mabwepande. Ni hilo tu, asante.
Pata nafasi ya kuongea na watu wa DDC katika eneo letu hili la kata ya Mabwepande. Kwa kweli tumekutana na changamoto nyingi, hususan sisi ambao tumewahi kuhamia katika hili eneo. Lakini katika yote tunaamini sasa hatima ya maisha yetu inaweza ikapatikana, kwa sababu mpaka sasa tumeshakuwa na kupoteza gharama nyingi kulingana na taratibu nyingi ambazo zinafanyika katika kijiji chetu kwa ajili ya kupata suluhu ya kuweza kumilikishwa ardhi. Lakini leo hii tunaona kwamba DDC wamekuja kutatua migogoro. Sisi tunaamini kwamba kiwango kilichowekwa kwa asilimia ya 6,500 kulipia si kwamba ni gharama kubwa, lakini mimi naona changamoto ni jinsi ambavyo wananchi wamechelewa kupata taarifa na jinsi ya kuelekezwa namna ya jinsi ambavyo tunaweza kumilikishwa hii ardhi kwa uhalali. Japokuwa katika kipindi chote ambacho tumeishi katika changamoto ngumu. Sasa ni aheri tufikie hatima yetu, tuone kwamba na sisi tunamilikishwa kihalali, tuweze kupata hati miliki, kwa sababu mpaka hivi tunaishi bila amani.
Lakini ujio wa DDC tunaamini kuwa tutapata amani. Kwa hiyo mimi ombi langu binafsi yangu, kwangu mimi nimeridhika na nina amani, na ikiwezekana hata leo kwamba wanakuja kwenye eneo langu kuniwekea mawe, niko tayari kufanya kazi kwa bidii, lakini nawahamasisha pia wananchi wenzangu kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kulipa na tuweze kuwekewa alama za mawe na tuweze kupewa hati zetu kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini pia na vizazi vyetu.
Naitwa Abdurazaki bin Ali. Kwanza tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sisi wote ambao tunaishi humu katika mji huu na dhuluma ambayo zilizotukuta humu kwa muda mrefu zaidi, mpaka leo hii kuja serikali ya DDC kuja kuwaokoa wananchi ambaye tumeteseka kununua maeneo haya na kuja kufanyiwa mashtaka mbalimbali, kuja kufanyiwa matisho ya kuvunjiwa. Leo hii tunasema kwamba sisi kama wananchi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hayo ambayo wamewaleta DDC kuja kutuokoa na kuja kutupimia na kuja kutukabidhi kama wananchi wana haki ya kuishi katika nchi hii. Kwa sababu mwanzo kwa tukitwa sisi wavamizi, hawa ni wavamizi. Mvamizi atoka nchi gani? Sisi ni Watanzania, walioingia wameondoka, wametuachia sisi ambaye tulionunua, leo tunaishi leo hii hapa. Kwa hiyo kuja kwa hawa DDC sisi imetupa faraja na raha, kwa sababu sasa tutakuwa na uhuru, tutakuwa na amani, tutakuwa kama Watanzania halali wenye kuishi katika mji huu. Mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu azidishie hawa na wawe na nguvu zaidi, ili watusaidie sisi wananchi wa hali ya chini na kufanya zoezi hili bila shida yoyote na bila tatizo lolote. Wananchi wote tuelewe kwamba hii imekuja kutusaidia sisi wananchi wa hali ya chini. Sisi tunaishi humu, si wasioishi humu. Sisi tunaishi humu kuja kutusaidia. Kwa hiyo sisi yatakiwa tuwape nguvu na tuwape ushirikiano ili tuweze kusaidiwa, tuweze kuwa na amani katika neno ya uvamizi lifutwe, tuwe ni wananchi sahihi katika nchi, wapiga kura sahihi. Mimi niseme tu kwamba pia nashukuru waandishi wa habari kuweza kuja kurusha taarifa hii kwa uzuri zaidi na kuweza kuwapa ushirikiano DC na sisi wananchi kwa pamoja. Tunasema Mungu awazidishie na mtoe habari ilikuwa sahihi, zile ovyo mziache.